Tuvuke mipaka hadi Jubaland. Tume ya uchaguzi ya Jubaland inatarajiwa kutoa tarehe rasmi ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa urais. Kiti hicho kimewavutia wagombea 10 kufika sasa. Hatamu ya uongozi wa rais wa sasa Ahmed Madobe utakamilika mwezi Agosti. Baadhi ya wagombea wanasema hatua kubwa ni jinsi ya kurejesha amani eneo hilo, mbali na kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Somalia ilijiunga na jamii ya Afrika Mashariki hivi majuzi.
Terrorist attacks in the neighboring regions of Kenya with Somalia. IEDs are still planted in many parts of the region. Some local communities in Kenya and also on the other side have been affected. I believe the Kenyan people and their government mission to stabilize Jubaland was so that the people of Jubaland can get a functioning, stable, democratic institutions in Jubaland so that that can help build the greater Federal Republic of Somalia. But that did not happen.
Ahmed Madobe amekaa hapo kwa muda mrefu na hatujaona mabadiliko zaidi, sababu ndio tumeona tumeamua kumweka yeye ili aweze kubadilisha na kuleta kwa mabadiliko kubwa.
Jubaland is one of the states that's very rich in, it has a lot of rivers, it has an airport, and when you see the famine and the drought, people are starving. So definitely they need change, they need peace.
Hakuna maendeleo, mabadiliko hakuna, mambo ni yale yale, ni kucontrol tu na jina moja na family moja. Kuna ubaguzi huko, sisi tunajua. So tunataka mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko kwa Wajubaland wote, ambaye asikuwe na mabaguzi.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliye pia mwenyekiti